Kupeleka kaburini walifikiri wameshamaliza. Ikaitwa kundi la makomando. Wakasema huyu mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Sasa walinzi, nendeni mkakae pale. Sio mgambo. Nisikilize, sio mgambo wa site. Sio askari polisi. Sikiliza, makomando. Maanake kama Tanzania wako kwenye jeshi la wananchi. Naongea na mtu hapo. Kuna watu kazi yao wao ni kwenda mahala kwa mambo ambapo hayawezekani. Yaani mambo yameshashindikana ndio hao wanaenda. Ukiwaona hawaeleweki eleweki, ila tu utagundua sugu kwenye mikono yao. Kuna kuwa na sugu kwenye vidole. Hapo wakitembea hata wakijilazimisha hivyo wanashindwa, wanakuta wanatembea kibabe. Ndio hao walienda kulilinda kaburi la Yesu. Sema amen. Sasa hapo kamanda, sikiliza, wanajua akina Paulo wana uwezo wa kuliambia pepo toka, na likatoka, na lisilete faida kwenye maisha yao. Kwa hiyo mlinzi watakayemweka sio mlinzi wa kawaida. Wakamwambia kamanda, sikia, hawa watu unatakiwa uwalinde nini? Sana. Hata kama nguvu ya Mungu ikishuka, hata kama kijijini kwenu wote waliungana kukuloga, utatoka.
Amen.
Mimi nasema utatoka. Asifiwe Mwokozi. Mstari wa 26 ndio utaona kwamba hata huyo mlinzi hakuweza. Soma mstari wa 26 alafu endelea kidogo.
Biblia inasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi.
Aha. Unajua ile tetemeko lilitokea kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nyimbo na kusifu. Waliimba na kusifu. Hawakuangalia matatizo walionayo. Waliangalia uwezo wa Mungu wanayemsifu. Alafu Mungu alipogundua mioyo yao hawa jamaa haiko kwenye mateso, iko katika mimi Mungu. Mungu akashuka mzima mzima.
Amen.
Sema tena amen. Shika mkono jirani yako, mwambie lazima ufanye vice versa. Hebu sema vice versa. Mwambie hata kama hujui Kiingereza sema vice versa. Wakati wengine wanatarajia ulie, wewe cheka. Hebu sema vice versa.
Vice versa.
Si umepata angalau neno moja la kutoka nalo mtaani?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati wengine wanatarajia kwamba wewe huwezi, wanashangaa unaweza. Wakati wengine wanatarajia utaendelea kulia, wanashangaa wewe unashangilia. Sema amen. Wakati wanakufukuza wanafikiri utalalamika, bali matokeo yake wewe unasema Yesu ameniona. Watafikiri wewe ni chizi, lakini kumbe unazo akili timamu. Sema tena amen. Walipoendelea kusifu, Biblia inasema ghafla. Hebu sema ghafla. Sema tena ghafla. Shika mkono wa jirani yako mwambie ghafla.
Amen.
Tetemeko. Mlinzi kachanganyikiwa. Biblia inasema vifungo vikawaachia, vikalegezwa kila kifungo. Kumbuka waliwafunga kwa mikatale, waliwafunga ili wasiachiliwe. Nisikilize, wakati tetemeko limefika, vifungo vyote vikalegezwa. Nisikilize, nisikilize, katikati ya magumu ukifanikiwa kumsifu Mungu utashangaa.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Kuna binti moja alikuja wiki chache zilizopita. Akaniambia, mchungaji, niombee. Niombee. Nimeamua kuja uniombee. Muuliza kwa nini? Sema mume wangu amekimbilia mtaani. Na mimi siwezi kwenda kwa ganga wa kienyeji. Nimeona nije kwako uniombee, Mungu wako anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi akaja yule binti na mume wake. Mume amesharudi. Angekuja mimi ningemwambia.